Karibu sana mpenzi mtazamaji, na iwapo ni mgeni hapa, basi ningependa uweze kulike video hii pamoja na kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa awamu nyingine ya habari zetu. Tukio ambalo limegonga vichwa vya habari nchini kutokamana na ibada ya Pastor Mackenzie limewatia hofu nyoyo za baadhi ya Wakenya na haswa wale waliopoteana na wapendwa wao wakiwa na wasiwasi zaidi, huku aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha walimu nchini Kenya ambaye sasa ni katibu tawala wa baraza la mawaziri la elimu Mheshimiwa Wilson Sossion amevunja ukimya na kukosoa kisa cha ibada ya Shakahola kilichoongozwa na mchungaji huyo Pastor Mackenzie kuwadanganya wafuasi wake kufunga hadi kufa ili kukutana na Yesu katika paradiso. Nikiweza kunukuu aliyoyasema, kundi hili limebainika hapo awali. Mackenzie alifikishwa mahakamani kwa kosa la kufanya kazi nje ya sheria, lakini mfumo wetu wa mahakama haukuwa na ushahidi wa kutosha wa kuwatia hatiani. Hivyo alianza tena shughuli hiyo kwa kiasi kikubwa. Ni yapi maoni yako kuhusu tukio hili? Weka maoni yako katika comment section. Usisahau kusubscribe katika channel hii.